Wanawake kuna wale wanapigia wanaume duru, utaniua.
Waswahili wanakuambia nyege ni kunyegezana.
Wewe mjinga. Ukiibiwa hiyo nyimbo nafikiria ati wewe uko mbele.
Exactly.
Takataka wewe. Huyu ni con man anakukoni tu. Wanawake saa ingine ni wakora.
Sisi hatutaki nyenyenye.
Hiyo nyimbo ukipigiwa, ukienda kwako ukose kakora si hata kamoja. Akili zinataka kule kwa nyimbo. Wanawake kuna wale wanapigia wanaume duru. Utaniua. Utaniua, utanimaliza.
What?
Utanimaliza. Barabara umekuta imekatwa rami mpaka Mombasa.
Waswahili wanakuambia nyege ni kunyegezana.
Wewe mjinga. Ukiibiwa hiyo nyimbo nafikiria ati wewe uko mbele.
Exactly.
Takataka wewe. Huyu ni con man anakukoni tu. Hiyo nyimbo ukipigiwa, ukienda kwako ukose kakora si hata kamoja. Akili zinataka kule kwa nyimbo. Sasa wewe jiharibu hivyo, utasikia tu unatembea unaamka, hata kutembea tu hivi. Wanawake saa ingine ni wakora.
Huwezi kuwa wewe utaninyegeza na mimi sikunyegezi, haitaleta show.
Ai. Ai, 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 ai.
Ati mara sita mapenzi.
Hao, si namna.
Kwani inahama? What is that? Bwana yako amechoka.
Kwa nini ninyimwe?
Nyumba hazifanani. Wanaume hawafanani.
My God.
Maana hawa ni wakora hawa.
God have mercy upon us.
Na nyinyi wa mama, don't ask that to husband.
Lakini mnajua katika msafara wa mamba huwa mburukenge hakosekani.
Mimi huwezi kuniuliza. Utakula gumi moja ambao hujaiona. Itakuwa breaking news. Nimeshida kwa kazini mchana mzima nikitoa jasho, tena niende nianze kutoa tena jasho ingine. Hizi nywele ni mimi. Hizi makucha ni mimi. Hawa watoto diaper ni mimi. Nyumba ni mimi. Ai. Next tukirudi mtakuwa mnakaa Uganda, tunakaa Kenya. Tutakuwa tunakutana kwa mpaka, tunasalimiana hapo, mnarudi kwenyu. You are a liar.
Hapana, no.
Liar is you Christian.
Huh? Yay!
Take me where you want.
My God.
Usinichague 2027 sitasimama. Mungu akae ndani yako na ubaki kama watu wakihara unahara.
Jesus! Jesus!
Watu wakiimba nyimbo hizi unaimba.
My God.
Na Mungu ako ndani yako.
God, why now? Why do you give me this kind?
Somebody say change. It is you to change, not me. Me, I will change mine. I prophesy to you what? This year you receive 10 million.
Oh my God!
Where? Wapi? Hata unajua kuandika milioni 1 kweli?
Yes.
Hiyo mnajua. Una account iliwahi kuingia milioni 1? Question mark. Maana kama ulikuwa nayo ikapotea, now una experience, una spirit ya million. Wale mko America niliwaambia.
Shut up everybody. Listen.
Wengine wenyu mko huko. Mko huko, Mungu amepeleka huko tu mchume.
Okay.
Mtuletee madola hapa. Niliwaambia next time America, wale Africa mko huko, don't come back here. Strictly warning.
Hey, never.
Kama utakuja nitakuwa airport. Nataka kuona dola. Wewe tolewa hapo kwa mashiriki alafu uende utukujie hapa na puliza. Tafuteni access ya Mungu.
Respect yourself.
Si la makisha bakasha tini roho anaongea. Roho aongee ndani yako na uko na puliza. Shut up. Ramashika bata bataka na umepuliza.
Will you keep quiet?
Hata simu hiyo uko nayo umekopa.
Huyu Mungu gani atakuja tu limakasha limakasha. Niliona mwingine anaanguka anguka hapa. Alisema alitoa 200. Sadaka 200. Na unaanguka anguka hapa tu, tena roho anakuangusha.
Mambo bado.
Wewe uko na kifafa.
What? What did you say?
You are sick. Mkija next time mtanikuta airport.
Oh my God.
Saa zingine mkiita watoto majina mfikirio na muita nini?
Hawana akili.
Wacha kuita mtoto wako Kangumu. Maana baba yako aliitwa Kagumu. Kariuki.
Oh my God.
This is another generation.
Wakosana na wewe.
Ujui aliitwa hiyo kwa nini? Kariuki, Jogu.
Hold it, hold it.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Jogu.
Kwani jina iko na shida gani?
Sasa Jogu, uliitwa Jogu kwa nini? Hata kama sitabadilisha jina, roho yangu nitabadilisha. Haitakuwa ya dovu. Ilika mzae mpate watoto mbarikiwe. Mi manabii hata akiongea na nabii, mimi kukuamini, ai, mimi ni ex prisoner. Gumu sana. Yale nimepitia mimi, nabii. Ambia mama yako.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Si mwingine amekuja Nairobi na mafuta. Mwanamke ana nguo hizo za misalaba, ametoka Eldoret. Ati Mungu amemwambia aje animwagilie mafuta.
That's good though.
Nimwagiliwe nikuwe nini? Nikamuuliza ati Mungu kabia huyo Mungu hata hajakupatia viatu uje nimwagilie nifanyike nini?
Why they talk to me like that?
Toa hiyo simu hapa.
Mko aje? This is Dawoh KE kama kawaida. Thank you very much for coming back to my channel. Thank you very much for subscribing, liking and sharing. To the returning viewers kama kawaida, salute tu sana, nasema thank you very much for your support. Ningependa ku big up mbogi yangu yote, akina Filad Turea, akina Frank, kuna Jose, kuna Belinda, kuna Ivy, kuna Felix, alafu kuna Garang Wapi, Peter Ngui, alafu kuna huyu jamaa wa mwisho kabisa anaitwa Mchelsea. So thank you very much. Kumbuka unaweza drop in your request hapo comment section, then nitakudropia video yako. Ningependa kukumbusha everybody who has not subscribed to make sure ana subscribe. Ule mwenye haja like, a like, mwenye haja drop request yake a comment hapo chini, nitamtengenezea video yake as soon as possible. So thank you very much for those wenye wame subscribe. Kama kawaida nasema asanti. Alafu mkumbuke niko na new channel inaitwa Mr. Da, DAAH. Fika pale YouTube, isearch, subscribe, then tusonge fiti. Kwa wale bado hawaja join our membership option, make sure una join. Kuna some benefits hapo, pitia pitia some simple steps, then join, tutasonga fiti, au sio? So tupatane kesho. I have something new I'll be dropping at exactly 6 p.m.